NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea katika vipindi vyetu vya sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika darsa ya 68 katika kitabu chetu cha Asiratu An-Nabawiyatu Ash-Sharifa cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi, Allah mtukufu amhifadhi. Leo tunawataja Al-Hunafaul Arba'a, watu wanne walioongoka, akili zao zimewaongoza kabla ya kuja utume, kabla ya mtume kupewa utume. Sasa Zaid bin Amr bin Nufail huyu ni wa kwanza katika hao watu wanne. Huyu ni mtoto wa ami yake Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Huyu Zaid bin Amr yeye amekataa kuabudu kitu ambacho anakiabudu watu wa Maka. Ni nini? Masanamu na vitu ambavyo wanavitengeneza wao. Akasema mimi siwezi kuabudu vitu hivi pasipo na kumwabudu Allah. Kwa hiyo yeye akataka kujua uhakika, anataka kumjua Allah. Sasa huyo muumbaji wa mbingu na ardhi anataka kumjua. Sasa huyu alikuwa yeye Zaid bin Amr bin Nufail, Zaid bin Amr bin Nufail alikuwa yeye ana kundi lake, yani watu wanne walikuwa ana wenzake. Na katika hao wenzake wa kwanza ni Waraqatu bin Nawfal, wa pili Ubaidullah bin Jahsh, wa tatu Uthman bin al-Huwairith. Hao wanne wakakusanyika wakaanza kuambiana wenyewe kwa wenyewe, taalamuna wallahi ma qaumukum ala shay'in. Je, mnajua kwamba kaumu yenu, yani wanaambiana kwamba je, tunajua kwamba kaumu yetu haina kitu sisi, haya inayoabudu sio vitu vinavyostahili. Wamekosea dini abi wamekosea dini ya baba yao Ibrahim. Wakaanza kuambiana wenyewe kwa wenyewe, huyo nabii, yani wao wanasikia tu kuna dini ya nabii, kuna dini ya Ibrahim ambayo ndio imeongoka sawa, wanasema kwamba wamekosea dini ya Ibrahim. Yani sisi hapana kitu chochote ambacho tunakiabudu, yani tunakiabudu ambacho kinadhuru wala kinanufaisha, hapana. Isipokuwa unaweza kwa kidhuru na ukakinufaisha wewe. Vipi unaweza kukiabudu kitu ambacho unakidhuru wewe mwenyewe na unakinufaisha wewe mwenyewe? Sasa wakasema kuambiana wenyewe kwa wenyewe, ya qaumi iltamisu li anfusikum fa innakum wallahi ma antum ala shay, shikamaneni, ziangalieni nafsi zenu, zingatieni nafsi zenu, hakika nyinyi hampo katika kitu chochote. Maana wanaambiana hivi ili waanze kutafuta uhakika. Sasa baadhi yao wakaanza kuwalingania baadhi yao, na wengine wakaanza kutafuta uhakika. Kila mmoja akawa anaenda katika mji ambao anatafuta uhakika. Sasa kila mmoja akawa anapita muongozo ambao anautafuta, muongozo wa Nabii Ibrahim alayhi assalam. Nafikia hapa, tutakuja kuendelea kipindi kijacho kwa haya machache. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.